Twende Butiama.
Na mtazamaji wa ITV, ni siku ya nne leo ya timu ya Twende Butiama, ambapo kama unavyotazama hivi sasa wapo katika shughuli ya usafi, wakifanya shughuli za usafi mbalimbali hapa jijini Dodoma, makao makuu ya Tanzania, katika jiji la Dodoma, na wako katika eneo la Majengo maarufu sana kama Majengo ama Independence Square, lakini Majengo ni maarufu kwa sababu ya soko ambalo liko nyuma hapo. Ni soko kubwa, soko kongwe la muda mrefu kama Dar es Salaam unavyosema soko la Kariakoo, soko la Majengo ni soko kubwa. Leo wameamua kufanya shughuli za usafi na kama unavyotazama wanasafisha barabara, michanga wanatoa. Kwa nini? Ni kwa sababu tu shughuli kama hizi pia Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anapenda na kuhamasisha Watanzania tuwe na utamaduni wa kushirikiana mmoja katika shughuli mbalimbali za kijamii ikiwa ni pamoja na usafi. Na nikufahamishe tu kwamba hata kwao kule Butiama alikuwa na utamaduni huo wa kuhamasisha mara kwa mara wakazi wa eneo lile kushirikiana katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa ikiwemo suala la barabara, usafi, mashambani, kusaidia kulima kwa pamoja. Kama unakumbuka alianzisha vijiji vya ujamaa. Kwa hiyo jambo hili ambalo wanalifanya hawa washiriki wa safari Twende Butiama ni kutekeleza kwa vitendo yale ambayo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akifanya. Twende pamoja mtazamaji wa ITV katika safari Twende Butiama. Mimi ni Amdu Masare wa ITV na hichi ndicho ambacho nakifanya kwa sasa. Naona leo umeamka na usafi leo katika jiji la Dodoma.
Kama kawaida, kwa sababu mwalimu tunadumisha zile kazi ambazo mwalimu alikuwa akizifanya katika taifa hili, hata akiwa nyumbani kwake alikuwa akitengeneza hata barabara za nyumbani kwake, barabara za kijijini, yote katika kujitolea.
Okay. Sawa sawa.
Tunawahimiza Watanzania wengine wajitolee, sio mpaka kupata hii, hata wakiwa majumbani pia. Siku za Jumamosi ni siku za kutengeneza, kufanya maendeleo kwa ajili ya sisi Watanzania, sio mpaka serikali ije isimamie, si wenyewe tunaweza tukajisimamia.
Na mtazamaji wa ITV, ni waendesha baskeli hii leo utaona wamevalia mavazi tofauti wakiwa katika wakifanya usafi jiji la Dodoma. Na wanasema hii ni moja kati ya kazi ambazo alikuwa anazifanya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kazi ya kujitolea akihamasisha. Na brother hapa anakula tende. Sasa tende zinasaidia kwenye usafi,
Hey, kuwa na nguvu, uendelee kufanya kazi kwa bidii zote, na tende tunakula kwa sababu ya kuendesha basikeli masafa marefu.
kusafisha koo eh?
Siku ya leo mimi nimeenjoy kwa sababu tunatimiza malengo hususani aliyokuwa anayafanya mwasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa ni mtu mpenda usafi, alikuwa ni mtu anayejali mazingira. Sasa na sisi tukaamua kutekeleza hili.
Leo tupo kama kawaida yetu kwamba tunamwenzi baba wa taifa kwa vitendo, lakini vile vile kwa kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli za kijamii. Nyerere alikuwa mwana mazingira, kwa hiyo huwa tunachanganya baiskeli pamoja na kutunza mazingira. Kwa hiyo leo tuko hapa Dodoma katika hii wanaita Independence Square tunafanya usafi. Independence Square kwa maana ni mnara wa uhuru. Tunapoongelea uhuru tunaongelea uhuru wa Tanzania. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba panakuwa safi na ni programu ambayo tutakuwa tunaifanya kila mwaka.
Kwanza kabisa ni kwamba tuanze tu kwa kutoa shukurani kwa waandaaji wa hili tukio, lakini pia nafikiri ni nafasi nzuri sana kwa serikali yetu, wa Tanzania kwa jumla, kwa ajili ya historia, mambo ya kumbukumbu, uraia, uzalendo. Ni muda mzuri sana wa watu kuelewa nini kinachoendelea, na nafikiri ni jambo kubwa pengine kuzidi majambo yote yanayofanyika Tanzania kama tutalichukulia kwa uzito unaostahili. Mwalimu Nyerere ni mtu ambaye ni wa aina ya pekee, hawezi kulinganishwa na mtu yoyote tukisema Tanzania au hata duniani. Ni moja kati ya species ambazo zimepata bahati kubwa au kipaji kikubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kweli sisi wenyewe wa Tanzania kwa eneo kubwa wengine hatumfahamu vizuri, lakini nafikiri matukio kama haya ndiyo yataweza kufanya heshima yake iwe na kiwango kile kinachostahili duniani. Leo tuko Dodoma na tumeamua kwamba kwenye baadhi ya maeneo tunayopita tuwe tunafanya shughuli za jamii, kama vile si kwamba kuwakumbusha tu watu kufanya usafi au kufanya shughuli za jamii, lakini pia mimi nafikiri Nitaongea kitu ambacho kitawagusa watu wengine, lakini ni muhimu kiwaguse kwamba hapa leo tunachokifanya hapa inaonyesha wazi tangu barabara hii ijengwe hapajawahi kufanyiwa kitu tunachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo hatuwashtaki wanaohusika, lakini ni muda mzuri watu wasome na wajifunze kwamba wanatakiwa kufanya kazi wanazotakiwa kuzifanya. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mchapakazi nambari 1, alikuwa na raia nambari 1 wa Tanzania, mzalendo nambari 1 wa Tanzania. Sasa watu wengi tunaongea kwamba tunamwenzi baba wa taifa, tunamwenzi baba wa taifa, lakini nafikiri nafasi hii ndio itawajulisha watu kumwenzi baba wa taifa maana yake nini. Alikuwa anapenda sana usafi, alikuwa anapenda sana mazingira, alikuwa anapenda sana mambo ya elimu, alikuwa anapenda sana mambo ya ujamaa na kupenda watu. Lakini tunapozungumza kumenzi, nafikiri kwa Watanzania hatumuenzi kwa kiwango kinachostahili. Tuko chini kabisa ya kiwango kinachostahili kumwenzi baba wa taifa. Ndio maana sisi na kundi letu hili kwa kutumia baiskeli tumeamua kumuenzi kwa vitendo. Sio vitendo tu kwamba alikuwa anaendesha baiskeli, lakini ni mtu ambaye alikuwa anapenda mazingira, kwa hiyo huwa tunapanda miti kwenye shughuli zetu. Lakini ni mtu aliyekuwa anapenda sana watu waelimike. Tuna madawati safari hii tunaenda kuyagawa katika shule na vitu kama hivyo. Mambo ya usafi na mazingira kama hivi. Mahali hapa panaonyesha wazi hapakuwahi kuguswa kuhusu usafi tangu patengenezwe. Ni vitu vinavyotia aibu, lakini ni jukumu letu kuvifanya na kuonyesha kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa nani.
Mtazamaji wa ITV, kama nilivyokuambia hapo awali, ni wana Twende Butiama hawa waendesha baskeli wakiwa leo hapa eneo la Majengo sokoni maarufu kama Independence Square, sehemu ambapo eneo la uhuru, wakifanya usafi. Wametukumbusha na kuikumbusha jamii kuwa tumwenzi baba wa taifa kwa vitendo ni pamoja na kufanya usafi wa mazingira yetu.
Mbali na usafi ambao wameufanya katika eneo la Independence Square, maeneo ya sokoni Majengo, waendesha baskeli hawa walialikwa kifungua kinywa na mbunge wa Butiama aliyekuwepo mjini Dodoma, hivyo akaguswa na waendesha baskeli hawa na kuona ni vyema kukutana na waendesha baskeli hawa ambao wanaelekea katika jimbo lake.
Nadhani itoshe kusema kwamba mnayafanya ni mambo makubwa, hata kama ni kidogo, lakini kingetoka wapi? Alinipigia afisa elimu, tena ameongezeka madawati. Mwanzoni aliniambia mlikuwa mnaanza na madawati 75, baadaye akawa anaongezeka tu 90, 25. Sasa hiyo akasema sasa ndio mbona, akasema wamejituma wenyewe na wadau wao, wakipata wanaweka kwenye madawati. Ikaniuza, mbunge nawe una mfuko wako? Nikasema haya, na mimi nitaangalia kwenye mfuko wangu, labda mwaka huu nichangie madawati kwa kuwaunga mkono hiki mlichofanya, sio pungua milioni 2 kutoka kwenye mfuko wa mbunge. Angalau na sisi tupeleke chochote. Of course shida ni nyingi, madarasa hayatoshi, zahanati, viwanda vidogo, na kule tuna encourage viwanda vidogo ili viajiri watu. Kwa hiyo hela mfuko wa jimbo ile huwa tunaisambaza zaidi huko, lakini mmenigusa madawati, basi na mimi nawaunga mkono angalau kwa milioni 2 iende kwenye madawati, kwa sababu watoto wetu wanakaa chini, haipendezi kwa baba wa taifa. Lakini na mengine tunaendelea nayo. Kwa hiyo mlichokifanya kwa kweli mimi niwatie shime, niwaombee kwa Mwenyezi Mungu muwe na afya njema mnapoendeleza haya. Lakini kwa kweli nimpongeze huyu binti mwenye miaka 10 na ngapi? Ni binti. Hebu simama tukuone mama. Wewe nyumbani ni wapi? Dar es Salaam. Nimpongeze yeye na wazazi wake. Maana pia inahitaji confidence ya mzazi kuruhusu mtoto mdogo huyu ashiriki. Na nimeambia mzazi ni wewe. Hongera sana baba.
Nao wajukuu wa baba wa taifa ambao kwa kuthamini mchango wa waendesha baiskeli wakaamua kuwapatia kiasi cha shilingi 100,000 kwa ajili ya mahitaji ya njiani.
Mtazamaji wa ITV, ni siku ya 4 leo ya timu ya baisikeli ambayo inaelekea Butiama katika kilele cha maadhimisho ya kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo tarehe 14 atakuwa anatimiza miaka 22 tangu atutoke. Kama unavyoona hapa ni Nyerere Square jijini Dodoma, ambapo leo siku ya 4 wanaita wenyewe ni siku ya kuweza kufanya mwili kuweza kurejesha nguvu zake tayari kwa ajili ya kuendelea na safari hapo kesho ya kuelekea Butiama, ambapo kesho tutaondoka Dodoma hapa saa 12 na tutaweka kituo kingine Itigi. Lakini leo hapa Dodoma wamefanya shughuli mbalimbali, shughuli za usafi, ikiwa wanatekeleza kwa vitendo yale ambayo alikuwa akiyatenda na kuyasisitiza Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kumaliza hivi sasa majira ya mchana ni baskeli kama unavyotazama zikitengenezwa hapa, zile ambazo zilipata shida mbalimbali na jopo la mafundi ambalo limeambatana na waendesha baskeli hawa.
Maana mpaka sasa hivi wachezaji wengi wameenda kutembea tembea kidogo kushangaa shangaa mji. Lakini mpaka sasa hivi ni baskeli kama ya tano hivi namaliza kutengeneza.
Na nyingi zimekuwa shida nini?
Na nyingine wanabadilisha, kama wengine hawapo hapa Dodoma walikuwa baskeli zao zina matatizo na vitu vidogo vidogo kama hivi tumebadilisha. Kwa hiyo tunawafungia vitu vingine vipya ili tuende nao safari pamoja.
Na kwa uzoefu wako wewe katika safari kama hizi, matatizo makubwa huwaga ni yapi yanajitokeza katika baskeli za waendeshaji?
Mara nyingi ni pancha, labda ni pancha mara nyingi na kufunga kuvunja hichi kidude hichi. Hizi wanaziita S. Henga. Kuzifunga hizo za S tunaita kizako. Kwa nini ndio henga hivi S.
Okay.
Kwa tunakwenda kuzivunja hizi.
Na mtazamaji wa ITV, nilikufahamisha awali tangu tunaondoka Dar es Salaam kwamba licha ya washiriki wengi kuanzia Dar es Salaam, lakini wengine wanaungana katika mikoa mbalimbali. Hapa kama unavyomuona hapa anajitambulisha anaitwa nani, lakini nimesikia amekuja kununua jezi.
Tunataka kuendesha na nyie kwenda Butiama kesho.
Kwa hiyo mnaanzia safari Dodoma.
Ndio.
Nini kimekusukuma kushiriki nawe?
Mimi ni mwendesha baiskeli, napenda sana kuendesha baiskeli na nimeona hii Twende Butiama ni chance nzuri ya kuendesha baiskeli na kuwajua waendesha baiskeli wengine, na pia ni mdau wa afya. Naamini hili zoezi linatu encourage kwamba tuwe na healthy health habits, na hii ni mojawapo kuendesha baiskeli, physical activity. Kwa maana tunajiunga na kwenda kumwenzi baba yetu Nyerere, marehemu Mwalimu Nyerere, kwenda
Okay. Wow. Ni una muda gani ukiendesha baiskeli?
na miaka kama 5.
Wow.
Ndio.
Kwa safari mpaka Butiama hiyo.
Ndio. We hope, fingers crossed, kwamba tutafika, tutafanikiwa.
Nini unawaambia Watanzania hasa wanawake juu ya ushiriki katika michezo, hasa mchezo kama huu wa baiskeli?
Tulinde afya zetu, tunaishi mara moja, we only have one chance to live, so tulinde afya zetu, tujiunge kwenye sports kama za kuendesha baiskeli na nyinginezo.
Ilipofika majira jioni, kundi hili la waendesha baskeli likaalikwa tena chakula cha usiku na mmiliki wa hoteli Robert aliyeguswa na waendesha baskeli hawa ambao wanalikumbusha taifa juu ya muasisi baba wa taifa.
Watanzania bado tuimarishe umoja. Vijana mtambue kwamba misingi iliyowekwa na Mwalimu ndio inayotufanya kuwa na utawala bora. Tuna nchi yetu, tunalisishana viongozi kwa njia ya amani, upendo. Kwa hiyo Mwalimu, moja kati ya vitu vyake alisisitiza fanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba tunajitegemea.
Naam, mtazamaji wa ITV, hii ni siku ya nne ambayo ilikuwa ni mapumziko ya kurejesha nguvu mwilini. Kesho siku ya tano safari inaendelea ambapo timu itakwenda kulala Itigi. Changamoto ni mlima Saranda. Mimi ni Amri Masare wa ITV. Twende Butiama.
Twende.